Shalom shalom. Siku ya leo tutajifunza kwa habari ya kujitambua. Yawezekana unatamani kumtumikia Mungu au kutumiwa na Mungu, lakini tambua kwamba ili utumiwe na Mungu lazima ujitambue wewe ni nani, umebeba nini. Hata Mungu akija kusema na wewe itakuwa rahisi kutambua kwa sababu umekwisha kujitambua. Mara nyingi tuna shauku ndani ya kutamani kutumiwa na Mungu. Ikawa ni ngumu kutumiwa na Mungu kwa sababu tunashindwa kujitambua. Na ili ujitambue lazima uitambue nafasi yako. Nafasi yako ndio imebeba sauti ya Mungu yenye kutoa maelekezo juu ya ile kusudi ambalo umelibeba. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia, mimi nalikujua, nalikutambua na nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo na wewe Yeremia, ya kupasa ujitambue ya kwamba wewe ni nabii. Sasa yawezekana unatamani kutumiwa na Mungu na hujui unakaa mahali gani. Madhihiriko ya nguvu za Mungu yapo pale mtu anapojitambua yeye ni nani. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, wewe sijakuita kama mchungaji, sijakuita kama mwalimu, sijakuita kama mwinjilisti wala mtume, nimekuweka kuwa nabii. Kwa hivi ipo nafasi yako ambayo Mungu amekuweka. Yawezekana waitwa wewe ni mfanyabiashara, lakini kumbe wewe ni mchungaji. Sasa madhihiriko ya nguvu za Mungu yanadhihirika pale mtu anajitambua yeye ni nani. Yawezekana unatamani sana kutumiwa na Mungu. Anza safari leo ya kutafuta kujitambua wewe ni nani. Utayari wako utamfanya Mungu ajifunue kwako. Pale unapotamani kujitambua wewe ni nani, ondoa mapenzi yako, wacha mapenzi ya Mungu ndio yafunuliwe kwako. Kwa sababu yawezekana ukawa unatamani kuwa nabii, kumbe wewe sio nabii. Sasa utakapokuwa katika safari ya kutafuta uso wa Mungu ili ujitambue, na wakati ndani yako kuna kinyago, yani ile picha ya kwamba mimi ni nabii au unatamani kuwa nabii, Mungu atashindwa kujifunua kwako. Lazima uwe na utayari wa kukubali mapenzi ya Mungu yafunuliwe kwako kwamba wewe ni nani. Ondoa kinyago ili upate kujitambua. Mungu wangu nakubariki. Shalom shalom.